Uhali gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yale ambayo yanaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya posti ambayo imeibua maswali mengi kutoka kwa mashabiki wa Mange Kimambi ni baada tu ya Aziz Ki kumuishi Dylan. Na leo ikumbukwe ni kumbukumbu ya kuzaliwa ya Dylan, mtoto wa Hamisa Mobetto. Aziz Ki kama baba wa hiari ameweza kumuishi kijana wake na kuandika moja kati ya caption safi kabisa akisema kwamba happy birthday my son, God protect you and blessing you. Zaini akaweka emoji za makopakopa. Amemtakia heri ya kumbukumbu ya kuzaliwa kijana wake na Mwenyezi Mungu aweze kumlinda na kumbariki. So baada ya kuweza kuandika ujumbe huo, mashabiki wa Mange Kimambi na wao pia akaweza kuiposti posti ambayo ameposti Aziz Ki, zini wakaposti picha ya Diamond Platnumz wakijiuliza maswali ni kwa nini baba wa hiari ameweza kuona umuhimu wa kumposti kijana huyu, lakini baba mzazi amekaa kimya kama halioni jambo hili. Sasa wameibuka na ujumbe huu hapa akisema kwamba Dylan apata baba mwema. Dylan apata baba mwema. Mwenye damu yuko kimya kama haoni kinachoendelea, kaka emoji fulani hivi za makasiriko. Uzuri mtoto kapata baba wa kufikia mwenye upendo wa kweli. Uzuri mtoto kapata baba mwema mwenye upendo wa kweli. Hamisa Mobetto, badilisha jina la mtoto aitwe Dylan Aziz Ki. Wamemshauri Hamisa aweze kubadilisha jina la mtoto na aweze kuitwa Dylan Aziz Ki. Hii ni baada tu ya Aziz Ki kuonyesha mapenzi ya dhati kwa mtoto huyu, yani kama mtoto wake. Na ikumbukwe siku za hivi karibuni Diamond Platnumz aliweza kufanya mahojiano akiwa Marekani na aliulizwa swali kuhusu ana watoto wangapi na aliweza kuzungumza, lakini alizungumza kuhusu DNA, yani ni kama hana uhakika kama Dylan ni kijana wake, kitendo ambacho kinaendelea kuwaumiza sana mashabiki hawa wa Mange Kimambi. Na ikumbukwe Hamisa Mobetto alishawahi kuzungumza akidai ya kwamba baba halisi wa mtoto huyu ni Diamond Platnumz, lakini Diamond amekuwa haonyeshi mapenzi, haonyeshi upendo kwa mtoto huyu. So mashabiki hawa wameibuka na kuandika ujumbe huo, lakini hawakuishia hapo, waliendelea kutoa maoni yao. Kama huyu hapa alikuja akaandika maoni yake akisema kwamba jamani, si tumeshakubali baba yake ni Aziz Ki, kwamba wameshakubali kwamba baba mzazi sasa ni Aziz Ki na wala sio Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema ndio kweli baba halisi ni Aziz Ki. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huko sio kujenga ni kubomoa hata kama. Huko sio kujenga ni kubomoa hata kama. Jamani, nini kimetokea? Kwa nini mfanye hivyo? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba si ametoa mahali mtoto abadilishwe jina aitwe Aziz Ki. Azizi bwana alitoa mahali, na moja kati ya mahali ambayo ilizua gumzo ni mahali ambayo alitoa Aziz Ki. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kweli kabisa napaswa mtoto abadilishwe jina. Lakini huyu hapa happy birthday Dylan Ki, you are blessing baby boy. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa mbona hafanani na Aziz Ki? Mtoto hafanani na Aziz Ki. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Hamisa alishabadilisha jina kitambo na Diamond mwenyewe analijua hilo kwamba mama alibadilisha jina kitambo sana. Lakini huo ni ujinga kiwango cha lami. Damu ya Tanzania, mdogo wetu kipenzi cha taifa, alafu apewe mtu kabisa, apewe mtu mwingine kwa sababu amemuoa mdogo wetu. Acheni ujinga, hebu vaa viatu vyake. Kwamba yani mtoto apewe mtu mwingine ni kwa sababu tu amemuoa? Hapana, kwa kweli huo ni ujinga kiwango cha lami. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki baada tu ya mashabiki hawa kuhoji kwa nini baba mzazi anafanya hivi, hamjali mtoto, haonyeshi upendo kwa mtoto wake. Lakini baba wa hiari yeye anaona umuhimu wa kuonyesha upendo kwa kijana wake wa hiari. Dondosha maoni yako hapo chini.